Patia. Nataka nijumulishe mambo machache ambayo Bwana atapenda tena kuona yakitiririka katika siku hii ya leo. Jambo la kwanza ni kusalimia. Jambo la kwanza ni kusalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wangapi wanafahamu jina langu? Haya, wale ambao hawafahamu jina langu labda uinue mikono tu. Wale batamenya kazina kashe. Ya. Basi mimi naitwa Mchungaji Abel Jackson Kasela, mchungaji wa kanisa la EAGT. Kifika Kasulu hapo nauliza nataka nifike nyumba ama kanisa la kambi ya Waebrania, kambi ya jeshi la Waebrania. Ukiweka jeshi nafikiri pananoga zaidi, sio? Ya, nataka nifike kwenye kanisa la kambi ya jeshi la Waebrania. Utaona kanisa, mzinga wa kanisa. Kwa kuwa misuzi lilipokuwa linatajwa misuzi, watu walikuwa wanalichukua kama lilivyo, kama msuzi wenyewe. Na alipopewa kufanya ufafanuzi na tafasiri ya jina hilo, tukajikuta Wanyaheru wote tulikuwa tumeenda Kongo. Kumbe Kiha cha Kibondo na Kasulu vimekinzana, lakini kama vinafanana yagie gushula. Sasa kumbe wenyewe Kibondo, nisimalizie sasa ile mzee ulisema afanye kule translation kule, si ndio? Kwa hiyo niishie hapo hapa, wabaki kujua tu msuzi izi musu. Mwambie jirani yako baki hapo hapo ulipo. Bwana asifiwe. Nataka tujumlishe machache kwa sababu kilinijia kiwazo tu kwamba ikiwezekana ibada hii tuishie hapa. Lakini sasa nikaona kana kwamba tukiishia hapa kuna wengine tunaweza tukawauza bei ya jumla jumla. Kumbuka kuna wageni. Sasa huwezi ukajua aina ya jambo hili ninalotaka kulielezea, wao ndugu zetu wale wageni wanalielewa kwa vina vipi. Lakini yawezekana kuna watu wametoka kwenye kambi ya jeshi la Waebrania, nao pia yawezekana haya nataka kuyazungumza hawajaelewa tena kwa vina. Unanielewa vizuri? Na yawezekana kuna watu pia wametoka Kabanga, wananena, wanaimba, lakini hivi vitu vikawa ni sehemu pia ya kuwainua tena kutoka hatua zao walizonazo kwenda hatua zingine. Kwa wale ambao wanamfahamu Mchungaji Abel Jackson Kasela, yani ninatangaza kuwa uwe mchungaji, uwe askofu, habari hizi za kumtaka Mungu, kumjua kwa vina na vimo, hatuna ukomo kabisa. Kwa hiyo hata nikiingia kwenye nyumba yoyote nikamwona mchungaji, askofu ama mtu yoyote, watu wanaabudu, wanasogea mbele za Bwana, halafu yeye ameandika ine nguo ya suti se, halafu of course ya nyogokuru, of course I know everything things ya nyogokuru. Tukiwa tumesogea mbele za Mungu, tukiwa tumesogea mbele za Baba wa mianga. Unajua, wewe nikwambie, kila ninapofika nikikumbuka kifo cha Magufuli, mimi moyo wangu bado unauma, kwa sababu naona ni mtu kati ya watu waliojua nafasi ya Mungu. Pasina shaka mtu yule alikuwa anasoma Biblia. Kumbuka alikuwa anaeleza kwamba alinusurika kuwa padri, palikuwa na ndoto mle ndani. Sasa ukishaitwa padri, maana yake kuna kachembe chembe, unaweza usiwe mtakatifu, lakini habari za Yesu Kristo ukazijua kwa sehemu, ukashindwa tu kufanya. Sijui kama naongea na watu. Kumbe kwa sababu kama hiyo, akiwa anasoma maandiko, pasina shaka labda alielewa kwamba alikuwepo mfalme Nebukadneza na wafalme wengine wengi waliotamalaki kwenye ikulu zao, Wakachukua na vyombo vya madhabahuni vya hekaluni hao wafalme. Kwa nini? Wamefika sehemu wakaangalia majeshi yaliyowazunguka, wakaangalia mali zilizowazunguka, wakaenda mpaka kwenye nyumba ya Mungu, wakasema sisi wenyewe ndio miungu hapa. Wakachukua vyombo vya madhabahuni wakaweka pombe. Kumbe wamesahau Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi anaitwa Niko, ambaye niko atakaye kuweko milele na milele. Yeye ndiye muumbaji. Sasa kuna wakati Mungu alikuwa akitazama, hasira zake zikawa zinatokea ghafla. Mfalme anageuka, anaona mkono unaandika kwenye ukuta. Bwana asifiwe. Sijui kama nasema na watu. Piga kelele, sema amen. Mimi nasikia upako mpaka kwenye kucha. Nasikia kitoto changu kinacheza. Muulize jirani yako, kitoto chako kinacheza au kimelala? Mwambie kama kimelala kimekata moto hicho. Rakaparababasaka rebekarabobosekeyaba rakapasaka rebobosheke randabasaka yakatalaba. Unaweza ukanena kwa lugha kwa dakika moja. Reketetere bababa shederebo sakata rabo sakaraba retekaraba sakata randa barababa. Hehe, kuna mtu anashangaa pale. Mwambie jirani yako ana chachi mchungaji mfupi huyu. Hamkorola mchakorola. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, ninampenda huyu mzee wa siku kuliko fedha. Hey! Ninampenda huyu mzee wa siku kuliko cheupe. Kuna mtu hajanielewa. Sikia, ninampenda huyu baba wa mianga kuliko watoto nao wazaa. Kuna mtu hajaelewa. Kwa wale wa kambini nilisema siku moja, bwana mchungaji Femo na rafiki zangu hapo, nina kijana yuko chuo. Kuna watu wengine wananiangalia hivi tunalingana urefu, wengine wananizidi, wanafikiri mimi maji yao, wanafikiri mimi level yao. Mwambie jirani yako, huyo sio level yako. He have more than 40 years. Rakapasaka. Mwambie jirani yako, do you understand that? Mwambie tena jirani yako, unamuelewa jamaa? Haleluya. Sasa kuna mtu anaweza sielewe. Nimekwambia nampenda Mungu kuliko ninavyompenda mke wangu. Wakati nimemuoa nikamwambia mama, tumepita kwenye nyumba ya mtu mmoja. Nyumba amezidiwa maisha yule jamaa, lakini ananena kwa lugha. Kama nilivyokuambia, Roho Mtakatifu haondoagi ujinga. Nubwasi bubuzeze bwa mtele kwa hila. Unajua kuna kiwango ukifikia unachanganyikiwa. Nubwasi utahila. Nyumba majani yanaoza, yanadondoka bia binywe mbamo bia binini. Au ni hilo tabiriho. Halo binyo binini mpaka kigukoroka yako. Na siku moja mvua ilikuwa inanyesha, nikaenda kujikinga kwenye ile nyumba. Ule unadikoroka. Halafu nakuonyesha, naambia angalia daftari za watoto wangu. Zimenyeshewa, zimelowana. Unaona ramani kwenye meza yake pale. Mvua inanyesha, maji yanadondoka, anakuambia mtumishi, jipanze pembeni. Jipanze pembeni kidogo hapo. Nasikia hasira. Yananijia maandiko yanasema Yohana akiwa anabatiza akatangaza kule pembezoni mwa mto Yordani, alipopaza sauti watu wengi wakaja. Halafu wakawa wanauliza maswali, sisi grupu hili la masoja tufanyeje? Usimshtaki mtu yeyote kwa kumwonea, usitake rushwa. Mtu mwingine anakuuliza mimi nifanyeje? Ambaye nisikilize, mwenye mavazi nguo mbili ampatie yeye asiye na nguo, mwenye chakula tele Achukue chakula mgawanye mwenzake. Nikawa naangalia nyumba yangu mimi, nimepiga bati, nimejenga tofali la kuiva la kuchomwa, sijaweka sakafu. Nikiangalia kiwango cha maisha, naona kwangu maisha yako juu juu sana kuliko mtu. Moyo wangu nauma kwamba haiwezekani, lazima nipate pesa niijenge nyumba ya mtu huyu. Bwana tusaidie. Nataka uone nikutazamishe unavyompenda Mungu kuliko unavyofikiria. Muda usingalitosha. Bwana asifiwe. Nikitega mitego ya pesa, shetani anaingia na vuruga. Siku moja nikaangukia milioni 13.5. Sasa wakati namuoa huyo mwanamke cheupe dawa, kuna watu wakisikia nikisema cheupe dawa nalipa na chenji na watu wanajua ninampenda kuliko ninavyompenda Mungu. Nataka nikwambie nampenda Mungu kuliko unavyofikiria. Kwa wakati nimemuoa, hii ni semina ya bure, watu hawalipii. Kuna vijana wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waelewe kuna kiwango cha kumpenda Mungu na kiwango cha kumpenda Yesu lazima kiwe juu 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 sana. Meneja mmoja wa benki nikamwelewa, akasema ukitaka tukosane, gusa kwa habari ya Mungu wangu, tutakosana. Jambo la pili, ukitaka tukosane, uguse mke wangu. Jambo la tatu, ukitaka tukosane, gusa kazi yangu. Nikamwelewa vizuri, nikajua huyu tunaweza tukatembea kwenye njia moja. Mwambie jirani yako nawe napuli mtese. Halabakundi migoti kuliko ni imana. Kuna watu wanapenda wachumba hapa kuliko hata Mungu. Ninakuona my sweet love. Usiku sijalala. Mimi ninazimia uzimie uzimie titukuhambe. Lima lima. Hatujawahi kuona mtu anatulia mbele za Mungu. Anaeleza kuonyesha kwamba Mungu anampenda kuliko kitu chochote. Niseme sasa kistori hapa ili angalau at least wale ambao hawajasikia waelewe mimi nampenda Mungu, na lengo la kwangu na wenyewe wampende Mungu kuliko wanavyopenda vitu hivyo. Sasa tuna deni la kiwanja cha kanisa milioni kadhaa. Mimi nimeenda nikakopa mamilioni ninayo hapa. Halafu kijana wangu yuko chuo cha afya ananipigia simu, baba, niko nje nimetolewa kwa sababu kukosa ada. Nina rundo la hela hapa karibu milioni 4. Mzee unanifanyaje? Nikitaka kuchukua zile hela, nasikia sauti ya ndani inaniambia kila mtu aliyejipenda, aliyefanya mambo yake kwa ya kwanza, huyo kama hakuwa rafiki yangu. Akanitembeza maneno mbalimbali. Nikamwambia kijana, tulia, tulia. Nikajifanya kama sina hela. Nini? Lazima umpende baba wa mianga kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe. Hapana. Kisha anza kusema haya mambo. Bwana asifiwe. Wachawi wa Heru wasiotaka kuokoka wanajigea, hawajigei. Wanawake wachawi wa hapa Heru wasiotaka kuokoka wanakula mavi hawali. Na watu hawasemi nyogokula lugha. Mwambie pamenoga. Nataka niseme machache haya. Chukue, nipachukue, sema ndio. Nasikia kitoto kinacheza. Nataka nilete siri kwa dakika chache ili mtu aliyoko shimoni atoke.
Kitu kinasema hivi. Rikabasaka. Ninahisi I'm a tall man more than any tall in this village. Rabasaka. Mwambie jirani yako at least mchungaji na Abel anajua Kiingereza cha kuunga na sellotape. Sakarabasheke. When he needed to talk in English, he can do so. Why? Because the language of English is very sweet, more than any language. Shakapalapa. It's better to understand about that. The language of English is more than language of her language. Sherebo. Shakapa. Tutaulizana siku moja. Kumbuka ni injinia. Bwana sifiwe. Nikiwa nimeitwa kupima nyumba moja na mzungu mmoja, nafarijiana rafiki yangu, anasema wazungu wa misheni bwana wanajua Kiswahili. Kilipotoka akasema okay, let us go to the site. Tukabaki tunatoa toa macho namna hii. Padiri mbele, lelizungu liko nyuma. Mimi tumeganda hapo, tumetulia. Tunaulizana, naona kaweza kumwichaiga. Maana amesema padiri, huyu mzungu ndio mtakayepima naye, hakikisha vipimo vyenu. Tukasema hamna shida, ufundi tunao, akili tunazo. Mwenzangu anasema uzuri wazungu wa misheni wanajua Kiswahili. Ndio hapo tulipoyaona. Ndio kinafika anasema okay, let us go to the side. Tusije tukaenda kubeba hatuja kutimua. Tunafika pale kinaweka begi pembeni, kinaweka ramani hapa. Come on, let us read about our map how is. Tunajiuliza hicho kimepo ni kinini, tumengiramani. Kumbe kinachozungumzwa ni kile kile, lakini kasoro tu language. Sikia. Shetani atakoma kulinga kwa dakika chache hizi, maana kwenye sifa tu ameshaanguka. Nataka nikuchochee maneno ya uzima kwa dakika chache. Somo letu linasema, somo letu litahusu ubatizo uletao ushindi katika maisha ya Mkristo. Nirudie tena, somo letu litahusu ubatizo uletao ushindi katika maisha ya Mkristo. Kumbuka Kinyamugala amefundisha kusema duniani kuna makundi mawili. Kuna kundi la Wakristo na kundi la Wainjilisti. Tusome maandiko kidogo, pengine naweza hata nipe nafasi kuchochea kidogo. Wakati tunaendelea kwenye maandiko hayo, nikwambie, fungua kitabu cha Mathayo. Sijui kwa nini hii siku leo imeangukia mkutano. Tungetulia leo masaa matatu hapa hapa. Unajua ni tu. Lakini kamrogoleza Joni, lazima sasa tuende kiinjilisti tu zaidi, maana muda wa kubabadua hautatutosha. Haya, Mathayo. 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 Usimame pale kwenye Mathayo 3 mstari wa kwanza. Kabla hujasoma nitaeleza. Batizo. Watu wengi wanajua ubatizo wa maji. Bwana tusaidie.
Amen.
Kama ni watu wanaobatiza ubatizo wa maji machache, katika huo wanatumainia sana. Utaniwia lazi kama kuna mtu alishabatiza maji machache alafu uko hapa na ukaanza kunichukia. Mungu akusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hawa watu wanaotumainia ubatizo wa maji machache. Mimi nimesema nataka nieleze ubatizo ambao Leta tija ndani ya maisha ya mtu katikati yetu. Itikeni amina, mimi sijaleta hapa. Mwambie jirani yako acha uvivu huo. Sio mimi napoongana wewe umekauka. Unafikiri kazi ndogo hii? Amen. Sasa kundi hili, huu ubatizo wa maji machache, Bwana asifiwe. Nataka niseme huo ubatizo hauna uwezo wa kumtoa mtu katika uteka ama vifungo vya shetani 100%. Shakaparabaseke. Usipoitika amina, bado mkosi wa bibi yako una malizia mwenyewe. Yes, unamhusu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Yehova. Yes. Ubatizo namba moja nimemaliza huo. Nataka nielezee ubatizo unaoruhusu wenyewe. Ubatizo huo unahusu ubatizo wa maji, unaitwa ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Tusome maandiko uone kazi ya huo ubatizo. Bwana asifiwe. Na muda kama ungetosha tungebabadua kwa habari ya tafasiri yenyewe neno batiza, lakini kwa ufupi neno batiza ni kuchovya ama kuzamisha ama kudirika. Bwana asifiwe. Muda kama ungetosha tungeona lugha hii ilianzia wapi na ikamalizia wapi. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukimbia muda, tafasiri fupi hilo neno la ubatizo ni kuzamisha, kuchovya, kuzamika. Itikieni nimesema sijawaleta hapa. Na kama hawaitiki tutafunga milango, muda wa mhubiri ukifika tunakuruhusu naenda. Ninabaki na humu ndani. Tupime kiwango cha watu kukwazika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana kuna watu ukipewa mtihani wa kukwazika unapata namba 1. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu tumeshavuka. Hata ungeukanyaga kwenye kucha kichi kucha ikatoka kwa bahati mbaya, unasema mpendwa ubarikiwe. Mungu akubariki dada. Kiatu chako ni gonga snake kimetoa na kucha yangu. Pole mtumishi wa Mungu. Huo ubatizo wa maji mengi nao uko namna hiyo. Tusome maandiko ili tupate wepesi kidogo. Yaani wewe John, wewe vyema ananifanyia sema nikupiga mpaka saa 1. Wewe rafiki yangu. Mwaya masani ne. Bwana sifiwe. Tusome mtu kama amefika. Nakimbia na muda hapa. Na ingekuwa sio siku ya mkutano, kwa Yesu huwa tuangalie muda. Kuna wakati jamaa fulani, ni dokta fulani lukanyaga pale masaa 3. Yaani mpaka na mchungaji enda tugeza gatangula kuruha. Ngamba none je pale nduha hizi tama nazo bigeze hehe. Eh? Kuna jamaa zikibabadua mpaka nilizimia. Bwana asifiwe. Na kwa mafuta unayosikia leo tungeenda mpaka masafa marefu. Tusome mtu kama amefika hapo. Mathayo 3:1.
Maandiko yanasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika
Yes. Ndio.
ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe.
3. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Yes.
Mstari wa 4.
Yes.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la zinga za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali tu.
5.
5.
5.
Ndipo.
Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. 6. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Lukia mstari wa 10.
Mstari wa 10.
No, Lukia 11, tukimbia muda.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. 12. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Asante, tuongeze andiko lingine ili tukomboe muda. Matendo ya Mitume 19:1. Kimbia pale haraka haraka tujumulishe, alafu tukimbie. 19:1 Matendo ya Mitume. Yes.
19:1. Ikawa Matendo ya Mitume 19:1. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiishi kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha huko.
Ndio. Ndio.
2. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndio, anaonyesha umuhimu wa jambo hilo.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Sawa.
Mstari wa 3. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Ndio.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Ndio.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio.
Mstari wa 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 6. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Ndio.
7. Na jumla yao walipata wanaume 12.
Andika halafu hautatafuta somo. Matendo ya Mitume 8:26. Pale utakuta mtu mmoja anaitwa Toash anakutana na Filipo, wanazungumzia habari ya ubatizo. Alafu nikuchocholane maneno ya uzima kwa dakika hizi chache, alafu mimi niweze kukuruhusu twende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunazungumzia ubatizo utakaoleta tija katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Tumeeleza ubatizo wa maji machache, lakini tumegusa ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna somo langu moja huwa inaitwa kwamba ujue ubatizo wa kibibilia. Mara kwa mara huwa naelezea kwa habari tu ya ubatizo wa maji mengi, lakini leo tunataka tuvuke kwamba bado ubatizo wa maji mengi. Tunaona Paulo anaendelea kufuatilia, anakutana na watu kutoka kule, anawauliza, je, hivi ninyi watu wa Mungu mlibatizwa baada ya kuamini? Je, mlibatizwa? Wakasema kweli sisi tulibatizwa. Hapo baadaye anawauliza, je, mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Bwana asifiwe. Lakini alivyoangalia akaona kweli wamebatizwa, lakini akaona ndani yao kuna vitu vimepungua. Bwana asifiwe. Kwa nini anawahoji, je, mmekwisha kubatizwa? Mizi kwamba alipoangalia maisha yao, kwa kuwa ni mtu wa rohoni, akajua watu hawa kuna vitu vimepungua. Hujawahi kumuuliza mtu, hivi dada umeokoka? Wewe mwalimu Eva, wewe hakuna mtu umewahi kuishi naye pale shuleni? Hapo bado unaona kama anaendelea anatembea vizuri, kama sio maandiko yanakuja, lakini ulivyoona vimambo fulani ukasema sura hii sio ya mtu aliyeokoka. Hiki ndicho ambacho kilitokea kwa Paulo. Alivyowaangalia akasema, watu wa Mungu mmeokoka, Ndiyo tumebatizwa. Nielezeni ubatizo gani mlibatizwa? Wakasema ubatizo wa Yohana. Huyu mtumishi wa Mungu anaelewa. Bwana asifiwe. Tukisha kubatizwa, kuna batizo zingine tunaziendea ambazo Yohana alikuwa amekwisha kuzieleza ya kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, lakini lengo la huu ubatizo ni kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Kutokea hapo anakuja nyuma yangu mtu mwenye nguvu, yeye ataingia atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana asifiwe. Mamlaka ya kubatiza watu kwa maji mengi nimepewa, lakini ishu ya kuwabatiza watu katika Roho na katika moto, hiyo kazi anayo yeye mwenyewe, anaitwa Mnazareti. Yeye akifika atakubatiza kwa Roho na atakubatiza kwa moto. Hii ndio maana Paulo anawauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Wa maji mengi. Halafu akaenda mbali. Je, baada ya kubatizwa maisha yaliyoendelea mmejazwa Roho? Maana anajua huo ubatizo wa kwanza umekuwa ni chanzo cha ondoleo la dhambi, na ndio maana anapotangaza anasema tubuni, tubuni mbatizwe. Bwana asifiwe. Bwana tusaidie kuelewana vizuri. Alivyoona kuna vitu vimepungua, maandiko anasema akaweka mikono kwanza, akajitetea kwamba pengine tulikuwa tayari, lakini hata kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa, sisi hatujasikia kama kuna habari hiyo, uanze kutueleza. Maandiko anasema alipoweka mikono juu ya wao wakaanza kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wako kanisani, akishabatizwa na hayo maji mengi anajua amefika. Kumbe mwimbaji mmoja anasema safari bado inaendelea. Bwana asifiwe. Tunahitaji tubatizwe tena katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Wangapi mnatamani sasa masaa ya mchana wa leo akubatize tena? Kuna mtu hajaelewa, nisikilize. Ubatizo wa maji mengi unaweza kubatizwa na hatua hiyo usirudie tena, ila ubatizo wa Roho wa kubatizwa katika Roho na kwa moto huwa tunaubatizwa, yaani muda wote, hata leo tunaubatizwa. Sijui kama nasema na watu, sijui kama naongea na watu, sijui kama naongea na watu. Nataka watu waone kwamba ubatizo huu ukipenya na ukaupenda, wewe ndio unaitwa mtu usiye babaishwa na jambo lolote. Fuatilia hata kama hapo, yaani mtu ambaye alizamishwa tu cha akatoka kwa taarifa yako. Hata kwenye viwanda vyetu vya kule Beroya tulibatiza ni mama fulani, watu wengi wamebatizwa. Mimi napita na kaka yangu, tunapita maeneo ya Sofia, tukikuta kiasi kigurubugoro, yaani tumetoka Mtogogwe, amezamishwa hadi akauka, tukamkuta alikumgomba umugoro. Mwambie jirani yako Yesu atuhurumie. Bwana asifiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka tutoke kwenye viwango hivyo, tujue tulibatizwa. Hatua ya kwanza ikawa ni sehemu ya ondoleo la dhambi, lakini anataka tubatizwe kwa Roho na tubatizwe kwa moto. Tukifika kwenye viwango hivyo ndio tunaitwa wachungaji, wainjilisti, waimbaji tusiobabaishwa. Wangapi mko tayari tumuite mzee wa siku? Saa kama hizi anaruhusu Roho Mtakatifu, anamwachilia pasipo kipimo. Ngoja, hujaelewa sana. Tumalizie hizi dakika. Watu waliokwisha kubatizwa ubatizo huu wana mamlaka. Wangapi wanajua kama Roho Mtakatifu ni sehemu ya chanzo cha miujiza kwa watakatifu? Roho Mtakatifu ni hivi, Yesu alikuwa anawafundisha kwa viwango, lakini akiwa nao mlima wa Mizeituni, yeye mwenyewe kama kingi anawaambia msitoke.
Msiende kulihubiri, tulieni kwanza. Mzee, kwa nini tusiende wakati neno tunalijua? Anasema hapana, tulieni kwanza. Akisha kuachilieni shuleni, mtapokea nguvu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu anaondoa mashaka. Bwana asifiwe. Wangapi wameshanena kwa lugha? Inua mikono tu. Tumia huu muda wewe ambao hujanena kwa lugha. Ili leo, unajua kuna mtu hajaelewa. Maombi ya mtu yoyote ambaye hajapata neema ya kunena kwa lugha, vyovyote vile atatumia akili peke yake. Sijui kama nasema na mtu hapa. Nilikuwa na washuhudia wachungaji wenzangu hapo jana na watumishi wa Mungu hapo waimbaji, kwamba tulipata kisanga kimoja kanisani. Mtu mmoja akamdunda mke wake. Kwa nini anamdunda mke wake? Yule baba alikuwa hajaokoka. Akamtwanga za kueleweka. Halafu alipokuja kanisani yule mama kwenye mkesha, tulivyopiga mkesha mpaka saa 7, tukasema tunapumzika. Nikaenda nyumbani. Nafika nyumbani kuna mtu mmoja anaitwa Mama Lisa akapiga simu, baba, Mama Joanita pale alipokuwa amelala amekurupuka, alafu akaanguka chini. Sasa anaonekana amekata moto. Nikarudi nakimbia usiku ule saa 7 na mama mchungaji. Tulipofika pale tunatikisa abiria, amenyooka. Tukaanza majeshi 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 ya Bwana, tumrudishe. Tukapiga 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 sana kwanza. Nikaona wanawake bado wanaanza kusikia mkwaha, wanasikiliza joto. Hiyo ndio huwa, yani hii ndio sayansi ya kwanza kwa Wanyaheru. Anakuja kusikiliza humu ndani, je, kuna kinachoendelea? Tunaomba tunaomba, pale naona kanisa wanajikata kama kikundi, wanazungumza. Yaani maana yake wanasema kama mtu kanda limo. Tumeomba masaa 2. Nikaomba nikaomba. Baadaye nikabaki kana kwamba naomba peke yangu. Jamani, ukweli au uongo? Watu wamekaa pembeni. Wanakuja wanasikiza joto halimo. Nikaanza mwanaume, nikavua koti. Nikaenda sala 3. Nikaenda sala 4. Ndugu zake watoto wake wakaitwa wakaja, mimi sipo tena. Niko tayari kwenye viwango vya juu. Wakatikisa, mama mama, hakuna mtu na wala sijui kama kuna watu wako hapo. Nimeenda saa mara 5. Mwanaume nimeshaloa mpaka sabuni nashika. Ya duniani tena siyajui wala siyasikii. Kama saa 11, si saa ngapi? Abiria kabla akaamka. Bwana asifiwe. Hutapenya hapo kwa maombi ya kiakili. Maana ukishaingia kwenye kuna mtu hajanielewa, muda hautoshi. Nilikuwa naombea siku moja tunafufua maiti. Kuna watu hawajui kama wa EGT pia kuna kufufua wafu. Wakati nimetoka mlimani, mama yangu yuko hoi mahututi. Halafu kumbe kuna mshirika mmoja wa kanisa letu la Beroya hapa. Anatoka na maiti, mama mchungaji ananiambia, "Yule mama si mbona kama ameshika maiti." Nikaenda nikampokea ile maiti. Akaniambia, "Sikiliza mchungaji, na mimi na siku chache nimefungua huduma." Sasa nisikilize mchungaji. Maandiko mmesema nyewe wenyewe mnahubiri kwamba hatafanya jambo lolote mpaka tuambie. Mimi mbona hajaniambia? Huyu mtoto lazima aishi. Amaso na fyula. Nikampokea maiti. Bora usiwe mchungaji, bora ujibakie kwa mshirika. Kesi zote za uraiani wanakuletea wewe. Abarainzara. Mama, muda usingenitosha. Nikabeba ile maiti. Akaita gari. Tukafika pale. Alipofika nyumbani kwake, akapiga kelele na mume wake. Mimi najiumba, mimi nitaviumba. Lakini naona kuna mabishano pale. Ikalazwa ile maiti pale. Akaniambia, mchungaji, lazima zigo liamke. Leli baba likanijia. Wewe mchungaji, una akili na wewe? Nikamwambia tena nyingi kuliko unajifikiria. Hujaona maiti? Nikamwambia nimeshaona maiti tena nyingi. Hata ujinga unataka kufanya huko. Nikamtoa nje. Nikamuuliza, hivi wewe unapokataa siombewe, hivi akifufuka utafanya? Na asipofufuka una hasara gani? Mimi wana kila bao cha mtoyo mwana. Una matajiri na tena unasumbua tena kichwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nazungumzia kubatizwa kwa maji, lakini tuhame. Tulishabatizwa kwa maji hapo. Tuhame kubatizwa katika Roho na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tukiwa nje, kale kama mama kameshaanza kupeperusha bendera. Nikamwambia unanichelewesha. Nikaingia mle ndani. Tukaishikilia ile maiti. Ina baridi. Eh bwana, kama ilikuwa kwenye friji. Nikaanza kuomba. Nikasikia nywele kama zimesimama za mzungu. Nikajua line hapa tayari imekaa vizuri. Lakini muda huo nilimwacha mama yangu mzazi yuko hoi. Anaelekea kwa moto. Yuko hoi. Nikasikia simu inapiga kwenye mfuko wangu. Niko naomba, ndio maana nakwambia tuhame. Tukibakia tu kwenye ubatizo wa maji mengi tutapoteza ramani. Ndio maana Paulo anasema nitaomba katika haki, nitaomba katika roho pia. Hapa anajisifu anasema namshukuru Mungu kwa sababu ninanena kwa lugha kuliko mtu yoyote. Na hii ndio sababu Paulo ameandika vitabu vingi kwa kuwa na wingi wa mafunuo. Kuna wakati anaeleza kwamba mtu mmoja alichukuliwa akapelekwa mpaka mbingu ya tatu. Kumbe tumeweka mafumbo ni chenyewe. Ila nilipofika huko juu nikasikiliza lugha ambazo duniani hazipo. Sijui kama nasema na mtu hapo. Muda usingalitosha. Kwa hiyo akili inaniambia wewe ndio kwa wewe. Na kuna kile kinasema si ndio zinizuia wandi. Yuansha Aisha, sijui kama naelewa vizuri. Kwa akili inaniambia acha ujinga. Angalia simu kwanza. Nasema nyamaza kimya. Nikandaba sakarabo. Ilikuwa Paulo shende karababa akiwa na ubiri rakababa yende basaka. Mtu mmoja akadondoka dirishani akapasuka. Paulo akamwambia nyamaza, ni kimya. Alifufuka. Nataja maandiko kwa maandiko, lakini ananiambia acha ujinga, ndio kwa kweli. Simu ya pili ninang'ang'ana, simu ya tatu ninang'ang'ana, simu ya nne uzalendo kanishinda. Mtoto jasho, ile maiti imeshajaa jasho. Kumbuka tumeianza ni baridi totally. Yule mtoto jasho zimemiminika mwili mzima. Na mimi nasikia ya. Yaani wingu limetembea, lakini niko na shindano ulimwengu wanaokamanya kwa wala wewe ulikimali wewe. Hebu tufanye kongamano la pamoja, makanisa yote tuyafanye pamoja kama ni Heru, muda tuwe na muda usio wa mkutano. Ndio maana nikakwambia leo tungeenda maybe 2 hours or more than 2 hours. Bwana sifiwe.
Amen.
Mwalimu kama chungaji vizuri, usitulie zako tu. Bwana sifiwe. Wihorere hawa masiri yao. Amen. Sikiliza. Wakati ile hali imenizidia kama nyoka wala kweli, nikamwambia yule mama naye ananitia moyo aliyefiwa, naye ameshika maiti, anasema Yesu sikubali. Na mimi nikiangalia lile wingu nasema Yesu, unataka imani ya namna gani wewe? Kwanza huyu binti amezaa mtoto wake wa kwanza, hajawahi kuzaa. Na huyu mama mkwe wake wanashika kichwa cha mtoto. Niambia Yesu, fanya haraka. Kale kabila akauliza, wewe unasema? Anasema tangu saa 11 nilimwambia daktari akaniambia kwamba mwanao amekufa. Nikamwambia ishia hapo hapo. Mwanangu hajafa, yeye yu hai. Nikisikiliza yale maneno naongezeka mafuta. Sasa nisikilize. Kile kipimo simu kama ya ile ya 5 ikani control. Tunaita kwa kizungu unfortunate. Nikamwambia yule mama endelea, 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 nikamnong'oneza endelea, usikate maombi. Kumbe mimi nimekata. Nikatoka na simu nje. Vipi? Kwa inaambiwa mama yuko hoi, mikono imekangatia kwenye kitanda. Nafikiri tayari safari imefika. Tayari network inaendelea. Akaja mchungaji wangu. Anaingia. Akiwa anaingia nikamwambia ingia haraka.
Shetani naye ameshatengeneza antena ziko wazi. Yaani mitandao iko ina hengi namna hii. Baba anamwambia ingia. Aliyoingia kikamkaba na chenyewe na kikukaba hakionyeshi mikono kama kimekukaba. Unaona matokeo ya baadaye. Nimemaliza sehemu naingia ule ndani. Nakuta baba naye tena paroko. Ile maiti tulikuwa tumelaza hapa. Wale waombeaji wako hapa. Ninarudi. Nakuta ameshika kichwa cha yule muombaji. Ewe pepo, toka! Na shetani yule mwingine mwanamke, toka! Ni mkubwa wangu wa kazi. Nimebeba. Na kula kuomba mtu wa watu. Nilivyofika nikapigwa. Ni mkubwa wangu wa kazi. Na ni mrefu kana mwangalia. Siwezi kumtikisa mpaka mwanzo huize. Maana nikimtikisa hivi labda atanifuta. Nikasubiri mpaka anamaliza. Ile maiti inaendelea kupoa tu, inaendelea kupoa, chachu ya chose, hivi chatenge. Kuonyesha kwamba joto lime sasa amehiti vizuri. Alivyomaliza akamwambia baba, kwani kuna nini? Akaniambia, unajua nilivyoingia nimeona amepagawa na mashetani. Wakati tunashangaa shangaa pale, lile libaba lichukuu libabu lile likaingia ndani, likafika linadusukuma, linasema toweni ujinga, hii maiti lazima izikwe. Kale kabindi kakalia, akasema jamaa, tunatembea tunakwenda malaloni. Kanasema mnapeleka mwanangu kumzika mtoto ambaye angefufuka. Haya, fanyeni hivyo, lakini mwanangu mimi lazima angefufuka. Kwa nini mzike mwanangu ambaye yu hai? Nikaanza kufikiria, hivi Yesu, kwa nini imekuwa namna hiyo? Usiku wakati ule saa 8, dada yangu simama, simama bado ulipo. Dada yangu akanipigia simu akasema, nimesema simama tumalize. Dada yangu mtoto wa kike yule akanipigia simu akaniambia, kaka, mama yuko anafariki. Kwa hasira nikamwambia, kwa kazi ambayo kwa goli lililofungwa leo la ajabu, halafu naona kana kwamba Yesu amechelewa leo, mwache na mama huyo afariki, hamna shida. Hata nikamwambia Yesu, niko nalala, nipe usingizi mzito, niwe kama mtoto mchanga, wala nisiamke. Kama ni hasara, acha iwe kuwa hasara. Nilivyoingia kitandani, unafikiri mtu aliyekufa. Nilipoamka saa 3, kaambiwa mama yako amekata moto. Nikasema okay, hakuna shida. Nilitamani iwe hivyo, maana nilimwambia kabisa. Tamani. Nataka nikuonyeshe kwamba kipande hicho kilichotupata hapo, sehemu kubwa, ubatizo wetu tukibatizwa kwa maji tunaishia hapo, hauwezi kutusaidia. Nataka nikwambie kuna wazinzi wamebatizwa maji mengi, lakini waliobatizwa katika roho na kwa moto, hao uzinzi hauwezi kuwagusa, hao ulevi hauwezi kuwagusa. Sikia, ndio maana nyundo ya Yesu, nyosha mkono na hii. Mnaona huyo jamaa? Nyundo ya Yesu ni mmoja jamani, wote hamwezi kuwa kila mmoja hapa na jina la kazi. Wengine shusheni. Huyo ndio anaitwa nyundo ya Yesu, huyo bwana. Alibatizwa akapewa na kipaimara. Sasa shusha. Baadaye mama yake alikuja kanisani akasema nimekuja kuleta sadaka ya shukrani. Huyu bwana alibatizwa tukampa na kipaimara. Sasa najiuliza huyu mtu ni hili kanisa ni anaona gani? Yaani uishe mwaka hajachoma mtu kisu. Muone mpole yule kitambi zamani tumleze kule kumenyinda. Anasema sijapeleka zamana polisi. Hajapiga mtu lungu. Na ninapokueleza kaka yangu mimi ninayemfuata nikimuka kamlagira ntumuka yamukubisa ubuhiri uko mokola akagoroli kosa kamera asaba gani. Lakini leo ni rafiki yangu na ni baba, mimi ni baba yake wa kiroho na tunapendana na tulishamsamehe na alitoroka kwanza. Unajua nilikutafuta. Baada ya kazi kwenye meza ya mazungumzo, nafanyaje? Na mimi nimeokoka. Nikamwambia nimekusamehe bure. Lakini mwene wacho malaso haya te banana la lila. Gololi lote ile amevunja kwa urungu huu umoja. Sasa mama yake alivyoangalia akaona jamaa linapendeza. Na wakati ule nimekuja kanisani nzuri sana ndio hii. Sasa naona kitambi kinafutuka.
Akasema kuangalia kanisa la namna gani? Hiki sio kipaimara. Hii sio komunio. Hapa tunatembea, tunawazamisha watu kwenye maji, hata tunawapeleka katika roho, wanabatizwa katika roho na kwa moto. Jamaa kiliposema akamwambia mama, sio tu hayo. Twende nyumbani uangalie ving'amuzi. Uangalie nyumba zimesafishwa. Uangalie mafati skrini. Bwana ametenda mambo makubwa. Muda usikanichosha. Tuaburudishe, lakini shabaha yangu kila Mpentekoste tuliye naye hapa, hata kama kuna Mwanglikana, Mroma na nani na nani, atamani kuona kwamba hicho kipawa cha Roho Mtakatifu kumbatiza kwa Roho na kwa moto iwe sehemu ya maisha. Na nimesema ubatizo wenyewe sio wa maji, wenyewe unaendelea. Kila tukutana kwenye ibada tunabatizwa naye, kila tukutana jioni tunabatizwa naye, kesho tunabatizwa naye, tunabatizwa naye tena.
Yes.
Kwa eneo kama hilo ndipo tunapovuka. Rakapasakarawa raboshekeketetele baba saka.
Inua mikono yako miwili juu kabisa, inua mikono yako juu.
Utaona nguvu za kutembelea leo.
Funga macho yako.
Shida saka raba. Saa 7 na dakika 10. Upate dakika 10 angalau za kunena kwa lugha kuliko vile ulinena hata mchana.
Inua mikono yako juu sasa vizuri. Hallelujah. Karibu Yesu mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa. Yes. Oh. Karibu Roho mahali hapa. Karibu Roho mahali hapa. Karibu Roho. Imba kwa sauti. Oh Jesus.
Namasakaraba. Ikebabababa. Laparababa. Inua mikono yako juu mpendwa.
Karibu Roho moyoni mwangu.
Inua mikono juu vizuri.
Karibu Roho moyoni mwangu.
Kama ishara ya kutamani. Shadarabababababa.
Karibu Roho.
Laparabababa.
Imba kwa sauti yako. Inua mikono yako juu kabisa, fungua mdomo.
Leo ni zamu yako ya kubatizwa.
Yeah.
Ni kweli ulibatizwa maji mengi,
Karibu Roho moyoni mwangu.
na hili ni neno la Bwana. Hata wewe dada hujabatizwa, haya maji mengi, usiogope.
Karibu Roho moyoni mwangu.
Kornelio na majirani wakiwa wanamsikiliza mtumishi wa Mungu Petro akiwa anafundisha, Roho wa Bwana alishuka, wakanena kwa lugha.
Karibu Roho. Karama titi Karibu Roho moyoni mwangu.
Rabasakapalaba yakapalabababa yakaparaba yakaparababa yakarabasheraba.
Karibu Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Karibu Roho. Karibu Roho Mtakatifu tena.
Ile kiu ulionayo dada, ile kiu ulionayo kaka,
Unijaze kwa kiwango kingine. Oh, karibu Roho Mtakatifu tena.
itakuwa ni chanzo, itakuwa ni mlango wa wewe kunena kwa lugha.
Karibu Roho. Karibu Roho Mtakatifu tena.
Kuna watu watanena kwa lugha kwa viwango vya ajabu.
Unibatize kwa kiwango kingine.
Bwana atapokea kama moto, Bwana atapokea kama moto.
Unijaze kwa kiwango kingine. Karibu Roho.
Wakarababa na kila mtu hapana ugonjwa.
Karibu Roho Mtakatifu. Unibatize upya tena.
Wadaraba shadarababababa rebesherebo.
Unibatize upya tena. Karibu Roho. Karibu Roho Mtakatifu tena.
Na kuna mikono wanawake na wanaume.
Unibatize upya tena. Upya tena.
Shadarabo raba
Upya tena. Oh, karibu Roho. Imba kwa sauti yako hapo ulipo kwa nguvu.
shatababa yakababa iraba shadababa ikaba ya raba.
Seketa rama tikora masande ya sakata. Yeko taka masakata masande ya Yesu. Karibu Roho. Karibu Roho Mtakatifu.
Tayari yuko hapa, tayari yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Roho wa Bwana, yuko hapa Roho wa Bwana.
Unijaze tena. Unibatize tena.
Uanze kwenda kwa viwango vingine.
Karibu Roho.
Shakara baba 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 baba.
Karibu Roho Mtakatifu.
Ninaamuru watu wote Mbele watoto na watu wengi, piteni mbele, piteni mbele watu wa Mungu.
Unijaze tena, nibatize tena.
Pita mbele watu wa Mungu ili sote tupande pamoja. Yakaparatalaba,
Moyoni mwangu, karibu Roho, moyoni mwangu, karibu Roho,
yakaparatala, yakarababababababa, yakarabababababa, yakarabababababa, shenderekarabasere.
karibu Roho,
Yes, Lord.
karibu Roho Mtakatifu tena,
Shalaba. Endelea kuinua mikono yako juu.
unijaze tena,
Endelea kuinua mikono yako juu.
karibu Roho,
Shalaba.
unijaze upya tena,
Yakaparatalaba.
unibatize tena,
Maandiko yanasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Roho, karibu Roho.
Ni kwa lugha, ni unanena.
Imba kwa sauti, imba kwa sauti.
Lakini hapa ndani ya leo watu wengi kwa nguvu za ajabu.
Karibu Roho Mtakatifu, unijaze na kunibatiza tena.
Nikapalata. Natamani kuona mikono imeinuliwa vizuri.
Karibu Roho,
Yakanda
karibu Roho Mtakatifu, unibatize na kunijaza upya tena, nibatize.
Niko hapa. Wewe ambaye hajanena kwa lugha, wewe unanena kwa lugha.
Karibu Roho.
Wale waliokwisha kunena, utanena kwa viwango vingine tena, wala usiogope. Yesu alihubiri mpaka wa siku tatu. Achilia maombi, achilia, achilia maombi mbele za Bwana, achilia milio, achilia mahitaji yako, achilia mahitaji yako. Mwambie Bwana
Anasema yeye yuko nyuma yangu, anabatiza kwa Roho, anabatiza kwa moto. Wewe mtumishi wako, Roho akuzamishe, Roho akuzamishe, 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 akuzamishe. Pokea Roho, pokea Roho, pokea kunena kwa lugha, pokea, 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 pokea. Yakababa
Neema na kibali.
Wakarababa sasa, wakatalababa. Kila mtu ananena kwa lugha leo, kila mtu ananena kwa lugha leo. Nayo magonjwa na kuachilia, kila mtu hajaelewa, hatujui kuomba. Roho Mtakatifu anatuombea. Anza kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Ekarababa, yakarababa, wakatalababa. Ni nani ajuaye kama kunena kwa lugha? Nani ajuaye? Nani ajuaye? Nani ajuaye? Wewe unaeleza nini? Chakapalata ndio maana haya hatujui kuomba ipasavyo kuomba. Kadhalika Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua. Roho Mtakatifu anakuombea, Roho Mtakatifu anakuombea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Akarabashaka yakapalatalaba shakapalatalaba igarabababa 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 igarabababa. Anajua mahitaji yako, anajua mahitaji yako, anajua mahitaji yako. Maana yeye anenaye kwa lugha anasema na Bwana, maana Roho Mtakatifu unena kwa lugha ya mbinguni. Yakapalatalababa. Wewe dada, wewe dada, wewe dada, huwezi kuchomoka, huwezi kuchomoka, huwezi kuchomoka, huwezi kuchomoka. Mwachilia Bwana, yeye akuombea kwa kuugua, yeye anajua tabu zako, yeye anajua vitendo vilivyokuwa, yeye anajua laana na vyanzo vya laana, yeye anajua. Yakarabababa, yakarabababa.
Chako cha kunena kwa lugha, ufunuo wa kutulia, ufunuo wa huduma, ufunuo wa uponyaji. Shakarababa, yakarababa, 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 yakarababa. Chanzo cha siku ya Petro na Yohana ni baada ya kujazwa siku ya Pentekoste, akamwambia kiwete, tembea, tembea, tembea. Shakarababa, ikorakaparaba. Yes, Lord.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Funika macho yako, usimshangae mwenzako. Funika macho yako, mtazame Mungu katika roho. Funika macho yako, usimshangae jirani yako. Funika macho yako, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yakapalata, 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 irabasaka, irakanarabase, rababu, shekerekereba, rabasaka. Yes, Lord.
Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Mungu yuko hapa. Endelea kujiachilia, asiyeomba achana naye. Omba tena kwa sauti, omba tena kwa sauti, omba tena kwa sauti. Wakati tunamalizia, wakati tunamalizia, huo nguvu unatembea, huo upako unatembea, huo uwezo unatembea. Upako, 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 moto, moto. Watu wanabatizwa, watu wanabatizwa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu hapa unatembea. Mama jiachilie, baba jiachilie, vijana jiachilie, binti jiachilie. Roho Mtakatifu asikupite. Ibada zote za Kipentekoste, kwenye ibada za Kipentekoste, rabori ya kandaraboshi kandarasaka rabasha yekete tetemboshi konto rapatike bose ketereboshika. Wakati watu wanajazwa, fungua moyo wako na ujazwe, usipitwe, usipitwe, usipitwe. Ujazo, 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 ujazo. Watu wanabatizwa, watu wanabatizwa, watu wanabatizwa upya na Roho Mtakatifu. Kwa maji umekuja kubatizwa, lakini leo ni ujazo wa Roho Mtakatifu tena. Watu wanabatizwa kwa ubatizo mwingine wa Roho Mtakatifu. Fungua moyo, endelea, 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 endelea. Tupo katika wingu la nguvu za Mungu, tupo katika wingu la Roho Mtakatifu mahali hapa. Watu wanajazwa, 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 watu wanajazwa. Reko ora moti lebacha katopo ndandamati temose teria orobori andarabosia kandi yakosha kose terimori kotika. Achilia moyo wako, ubatizo wa Roho Mtakatifu tena, ubatizo wa Roho Mtakatifu tena. Watu wanarejeshewa urejesho. The restoration of the Holy Spirit. Restoration of the Holy Spirit. Asiyeomba achana naye, asiyeomba achana naye. Achilia moyo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatembea, unatembea, unatembea. Watu wanabatizwa, watu wanabatizwa, watu wanabatizwa upya. Romo taparabasha karandaria kosokorobo liandaria sike. Yakoshe kosa korobo liandaria sakarabashanda raboria kondorobosi kanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kujiachilia. Usiwe mkavu mkavu, usiwe mkavu mkavu, usiwe mkavu mkavu. Achilia moyo wako sasa, achilia moyo wako sasa. Yesu Kristo anapita na kubatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu inapita, inatembea, inatembea. Rebo sharama karaba sekete remori kondarabasa kariakasa. Endelea tena kujiachilia. Moria kataria moshite temaka rabasha.
Kuna wachache wametembelewa, kuna wachache wamepokea nguvu, kuna wachache wamejazwa. Ni wale tu waliojiachilia, waliofungua mioyo yao, wakamruhusu Roho Mtakatifu kama moto amewatembelea kipekee. Kuna vifungo vimekuachia, kuna nguvu zimekuachia sasa. Utaanza kuona unabakia mwepesi, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka kipekee na nguvu za moto umezishuhudia mwenyewe.
Baba yangu ninakupenda sana, nani mwingine kama wewe? Ninakupenda, nakupenda Baba, usinipite Bwana, wewe ndiwe njia ya uzima.
Ndiyo Bwana.
Nani mwingine kama wewe?
Keti mahali pamoja. Wakati umetulia umekaa, nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda. Ndiyo maana umeona neema ya ajabu katika ibada hii. Iko nguvu ya tofauti sana ambayo umeiona katika maisha yako jioni ya mchana wa leo. Ni kwa ibada yenye nguvu za ajabu mno. Yesu mwana wa Mungu yuko hapa. Tunamwamuru shetani aliyesalia ahame kabisa ndani ya mioyo ya watu. Uko uweza na mkono wa Mungu aliye hai juu yako. Sasa acha nimshukuru Mungu na kutakia amani na baraka. Mwokozi Yesu Kristo, wewe kwa namna ya pekee sana umezungumza nasi mchana wa leo. Niseme nini Bwana? Nakiri kwamba tumeona nguvu zako. Umesema na kila mmoja wetu aliyeko hapa. Sasa Jehova, nakusihi, nguvu yako ya ajabu itokayo juu iendelee kuwafunika watu hawa. Najua wako watu wengine walikuwa hawana amani, walikuwa wamekata tamaa. Sasa Mungu umewajilia tena. Yesu Kristo aliye hai, naona damu mbichi ikitiririka pale Kalvari, ukichoma mkuki wa ubavuni, ikitoka damu mbichi kwa ajili ya kuondoa huzuni za mama huyu, kwa ajili ya kuondoa mateso ndani ya moyo wake. Yesu Kristo upo sasa ukiponya na kuokoa. Bwana wa majeshi, endelea kujifunua kipekee juu ya kanisa lako, juu ya watu hawa, waendelee kupona kwa mkono wako wenye nguvu, na baraka za ajabu ziendelee kutiririka ndani ya mioyo yao. Mungu wa uzima, wako waliokata tamaa, sasa Bwana umerejesha amani tena upya. Bwana wa majeshi, wako watu walikuwa hawaoni mwelekeo, Mungu wa uzima, walikuwa hawajui wafanye nini. Sasa kupitia neno lako ambalo linahubiriwa mchana wa leo, naomba wapate mwanzo mpya wa maisha. Kila aina vikwazo, kila aina vizuizi, kila aina viambaza vikaanguke chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, najua kwamba iko mitego ya shetani ambayo anaitega juu ya watu hawa. Bwana wa majeshi, najua shetani anawawazia mabaya, lakini Mungu naye huwazia mema. Endelea kuwashika mkono, endelea kusimama pamoja nao, ukiwatetea na kuwapigania, ili huduma zao ziendelee kukaa katika mikono salama ya kwako Mwokozi Yesu. Mungu, niseme nini? Naomba watetee wao na familia zao, naomba watetee wao na maisha yao, naomba watetee wao na biashara wanazozifanya. Simama pamoja nao, anayepigana nao akapigana na wewe. Naomba upako na neema ya ajabu, naomba nguvu ya tofauti ya ajabu itokayo juu sasa ishuke juu yao. Upako na mamlaka yako ishuke, uweza ushuke, uweza ushuke, nguvu ishuke. Oh. Hey,
Ndio Bwana.
wewe ndio uliye hai, wewe ndio mwenye uwezo.
Ni kweli Bwana.
Najua kuna watu walikuwa na msiba mkubwa wa mawazo mioyoni mwao, walikuwa na majeraha yasiyozungumzika,
Kweli Bwana. Ni kweli Bwana.
wengine ni siri zao,
Ni kweli.
Wana mahitaji lakini wengine hawezi kusema, ila unajua. Unajua wanataka nini Mwokozi. Unajua wana haja gani Mungu. Unajua mapito na mateso yao. Unajua shida wanayoipitia. Na sasa Jehova, niseme nini mbele zako? Naomba ukutane na haja ya mioyo yao. Naomba ukutane na mahitaji ya mioyo yao. Utukufu wako wa ajabu Baba usiwapite katika kuwabariki Bwana, ukawabariki. Ondoa huzuni na machozi katikati ya maisha yao. Kilio na misiba Bwana nafunga kwa jina la Yesu. Neema ya pekee na ya ajabu Baba ikatawale, ukatamalaki juu yao. Najua wengine Mungu walipotoka kuja kukutumikia, kuna watu wameacha mambo hayako vizuri, lakini kwa heshima ya jina lako Bwana wamekubali kupanda milima wakaja kukutumikia bila kuangalia gharama, bila kuangalia upungufu waliouacha. Najua wengine wanauwaza, lakini Bwana wanajua mahitaji yao, ukasimame pamoja nao, ukawapigania na kuwatetea, wakaone neema na baraka wanapotoka hapa Bwana siku ya leo na kesho, wasikute kupungukiwa, wakakute Bwana umesimama katikati yao ukiwatetea. Na wengine inawezekana wako hapa ni wamama, waume zao hawajaokoka, huenda jaribu litasimama. Sasa ee Bwana nakusihi wewe unayerekebisha visivyorekebika, Yesu, kwa injili hii waliokuja kuitangaza Baba, wakaone mkono wako. Wale ambao hawajaokolewa wakaokolewe Baba, wakakuwa nikisimama kwa namna ya ajabu. Naagiza nguvu yako ya pekee kwa upako mkubwa, kwa mamlaka ya ajabu. Wewe ni Mungu aliye Alfa na Omega. Indarabakuria babasike hitakaramandoribo yekerewosaka. Yesu tenda sasa, Yesu wapiganie sasa, Yesu watetee sasa, maana wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Na kamata kila roho zinazowapinga na zisigina kwa jina la Yesu, na achilia moto, moto lao matatizo, moto lao magonjwa, moto lao dhiki, moto lao tabu, ukateketeze kila kizuizi kinachosimama mbele yao, kikateketee kwa moto wa jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine Bwana ila ni wewe peke yako. Na sasa Mungu, niseme nini? Narudisha sifa na utukufu kwako. Tunapotoka mahali hapa Jehova, mguu wa kwako na mguu wa kwetu Bwana wa majeshi, tukanyagapo ukanyage, tutangulie Bwana, tutembee chini ya uvuli na uwepo wako. Baraka zako na mamlaka isiyokuwa ya kawaida ikambatane nasi. Yesu katufunike, Yesu katutetee dhidi ya nguvu za giza. Tegua kila aina ya mitego ya kichawi iliyotegwa njiani. Tegua kila aina ya makombora ya giza yaliyotegwa kwa jina la Yesu Kristo, tunayetegua. Bwana simama pamoja nasi, simama upande wetu Bwana, ukatutetee. Tunahitaji kuona baraka zako na uwezo usiokuwa kawaida ukitembea katika jioni ya leo. Pia watu wa hapa wafunguliwe, wakujua kwamba wewe ni Bwana Mwokozi, mwana wa Mungu aliye juu ya yote. Pokea sifa Mfalme, najua utatenda sawasawa na utukufu wako. Sifa na heshima narudisha kwako wewe uishie na kumiliki milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi makubwa. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki sana. Nawatakia kufanikiwa. Yesu.